Yule kaka alivyomwona binti anamsumbua akamtolea bastola na panga.
Jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limesema kuwa linashikilia silaha aina ya bastola ya mfanyabiashara Abdul Ahmed Mpemba inayodaiwa kutumika katika tukio la kubaka na kulawiti kwa mwanafunzi mwenye umri wa miaka 13 mkazi wa Njia Panda mkoani Kilimanjaro. Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa imesema kwamba Februari 7 mwaka 2026 iliripotiwa tukio la kubakwa na kulawitiwa kwa binti wa miaka 13, jina likiwa limehifadhiwa, ambapo jeshi hilo lilianza kufanya uchunguzi na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo mkazi wa Holili, na baada ya kuhojiwa na ushahidi mwingine kukusanywa alifikishwa mahakamani Februari 19 mwaka 2026 kwa makosa ya kubaka na kulawiti, na kesi dhidi yake imepewa namba 103644 mkwaju 202. Ameongeza kuwa kesi hiyo imepangwa tena kuanza kutajwa Machi 5 mwaka 2026 kwa taratibu nyingine za kimahakama. Aidha, AyoTV pamoja na millardayo.com iliripoti tukio hilo ambapo mama mzazi wa binti huyo alizungumza na kulalamika kwamba mtuhumiwa huyo ameachiwa kwa dhamana baada ya kusomewa mashtaka hayo, na mara kadhaa amekuwa akiona magari yakipita sehemu anakoishi na kuwatishia kwa kuwapiga picha.
Binti alisema alivyomfikisha nyumbani akamwambia nipeleke nyumbani, mimi nataka niende kwa babu Marangu. Yule kaka akamwambia hivi, utaenda kesho asubuhi nitakupeleka. Binti akagoma, akamwambia hapana, mimi nataka niende leo kwa babu Marangu, au basi nirudishe kwa mama. Yule kaka alivyomwona binti anamsumbua akamtolea bastola na panga. Binti akakaa kimya. Asubuhi yake ndo akamfanyia hivyo vitendo. Nilimpata mtoto mimi siku ya Jumatatu tarehe 2, nilipigiwa simu Marangu kwa babu. Nikaambiwa nipandishe Marangu nyumbani kwa babu. Nikaenda nikamkuta binti yangu. Nilipotoka naye Marangu nikaja naye huku nyumbani. Nilipokuja naye huku nyumbani akampigia simu bibi yake Dar es Salaam. Bibi yake akanipigia mimi akaniambia msikilize binti na uongee kwa utaratibu, usimchape na wala usiongee kwa ukali. Binti yangu ndo akaanza kunielezea sasa. Hivyo nielezea, nikamrudia mama. Mama kanambia mpeleke kwanza hospitali ndo kitu cha muhimu. Nikamwambia mama, muda mbona umeenda? Kanambia mpeleke hivyo hivyo saa hizi. Nikamtoa binti nikampeleka polisi kwanza, tukapewa PF3 ndo tukaenda hospitali. Ilikuwa ni jioni siku ya Jumatatu kwenye mida saa 12 saa 1 ile. Nilipofika hospitali akapata tiba, tukarudi nyumbani. Siku ya pili yake tukaambiwa turudishe ile PF3 baada ya kujazwa na daktari. Tulivyorudisha ndo wakati tunaongea maelezo ya binti, tukafungua pale kesi. Binti akaulizwa pale, ikabidi aondoke na askari kwenda sehemu ya hilo tukio alipoenda kulala pale. Bahati nzuri akakutana na yule kaka alomomba simu akakamatwa. Alivyokamatwa tukaambiwa sisi turudi nyumbani, tutapigiwa simu. Basi tukarudi nyumbani tukaambiwa tutapigiwa simu. Tumekaa mpaka kwenye tarehe 5 hivi tukapigiwa simu, tukaitwa tena polisi, tukaambiwa hii kesi nyingine ya huyu baba mwenye gari aliyompandisha kwenye gari inabidi ifunguliwe Holili, kwa sababu binti alienda Holili. Tukasema sawa, kwa hiyo nyinyi mtakuwa mwende Rombo. Tukasema sawa. Tulipofika kule Rombo tukaambiwa mtumiwa yule alishakamatwa. Basi binti ikabidi apelekwe kwenye paredi aweze kumtambua yule mtu kwamba ni yeye kweli au la. Akamtambua, tukafungua na kesi tena pale Holili ambapo ni kituo cha polisi Marangu na ni Rombo. Mimi ninachotaka sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu kwanza ni hatari kwa maisha yangu mimi na binti yangu. Na binti yangu kisaikolojikali kwanza hayuko sawa, bado ananisumbua, hali yake ya kiafya haiko sawa. Na ninaomba serikali liangalie hili kwa sababu huyu mtu ni tishio hapa Njia Panda na Himo pia wanamfahamu. Sasa naishi kwa mashaka. Naishi kwa mashaka na wasiwasi mkubwa mno, kwa sababu ni mtu hatari na ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni vitendo vyake vya kila siku na anajulikana mpaka vituo vya polisi. Ni mtu tishio sana. Kwa hiyo naomba ashikiliwe huyu mtu na sheria ifuate mkondo wake. Na kinachonisikitisha zaidi, yuko nje kwa dhamana. Sasa sielewi tendo alilofanya ni kubwa sana. Sielewi mpaka sasa hivi kitakachoendelea ni nini, na mimi nataka haki ya mtoto wangu, najua maisha yangu mimi. Na ana silaha pia ambayo anatutishia nayo sisi. Mara gari anatuma watu na magari yanakuja hapa, sielewi, yanasimama kwa muda kama nusu saa. Yani nakuwa sina amani kwa kweli, sina hofu.